Na mwamba anaitwa Elie Mpanzu, mzee wa kupasua mapafu. Siku hiyo ya tarehe 8 moto.
Sasa wenyewe wanakwambiaje? Wanakupiga na pigo lile lile waliolichukua kwako Clatous Chota Chama aliyewaangamiza Mashujaa bao 2. Hilo hilo linakuja kukuua na wewe
Alishazeeka blaza, ni kilema yule.
Amezeeka?
Ashazeeka, ni kilema, hana jipya.
Haijakushtua kwa Mashujaa zile bao 2?
Wa kawaida sana blaza. Wa kawaida sana. Unajua swala la mpira ni swala pana. Naelewa, na ni swala la technique. Si ndio? Ninaweza nikaingia na approach moja ili mpinzani wangu kumpoteza, ninaweza nikacheza kwa mbinu fulani hivi. Unaelewa? Naweza nikacheza kimbinu zaidi ili mpinzani wangu kuweza kumpoteza. Kwa hiyo tukiongelea mechi ya juzi, mechi ya juzi ilikuwa ni mpango mkakati. Azam kutoa naye draw ilikuwa ni mpango mkakati.
Kwa mnawazuga kwamba
Kwa hiyo mimi naona tulicheza na Azam lakini pia tulicheza na Yanga. Kwa hiyo mtaendelea
Jiwe moja ndege moja, yani jiwe moja na ndege wawili.
Wawili, mtaendelea kuwa watumwa hivyo hivyo. Mtaendelea kuwa mnashangilia, mtaendelea kuwa mnawashangilia wale wale kila siku tunawapasua.
I say, bosi bana, umesikia alichokuambia? Jiwe moja ndege wawili. Walicheza na nyie, walicheza na Azam. Ni kweli?
Hiyo sio kweli. Sasa uwanja mmoja mtachezaje na timu tatu? Uwanja mmoja mtachezaje timu tatu?
Sasa wanawazubaisha danganya toto.
Hiyo danganya toto hiyo ni taratibu za kizamani. Wanaongea tu ila kipigo wanaelewa. Kwamba yani mfamaji aishi kutapatapa ndugu yangu. Yani hao wanajua kipigo kipo lakini lazima waongee. Umeona?
Unawaambia vipi sasa huu msimu huu kwamba waendelee kusubiria kwanza mpaka 2030 mliowaambia, ama ndo mnakwenda tena kunyang'anywa, mtabaki na ngao ya jamii tu?
Unajua Manara aliongea kabisa yani kwamba bana lazima wasugue gaga miaka kadhaa nadhani unajua ili kuja kuchukua ubingwa. Kwa maana hiyo yani sisi yani ubingwa ni wa kwetu. Yani hiyo inaeleweka kabisa, hamna ubishi. Japokuwa wao na wao wanalitambua, lakini sema tu nini? Si unajua mtu huwezi kusema kwamba yote unaenda kupigana alafu unasema nashindwa. Unapigana unajua kwamba nitapigwa lakini bana da basi poa ngoja nikatest. Umeona? Na wao ndo vile. Sisi lazima tuwapige tu na wanalitambua hilo. Na sio chini ya bao moja, yani sio chini ya bao mbili tatu.
Sasa ameshakwambia kuna Elia Mpanzu hapo, utamwambia nini?
Sasa Elia Mpanzu kuna nani pale? Hiyo wameshikishwa ndugu yangu, hamna kila kitu.
Wameshikishwa tena pale?
Wameshikishwa, yani hao ni wazee.
Wewe uogopi huo moto ndugu yangu?
Moto.
Azam, haukuona kwa Azam?
Hamna. Sasa mechi moja. Na bado angechukua na nani basi ushindi. Tukajua kweli kasaidia timu. Umeona wana Mpanzu tumeweza kumsikia siku nyingi. Lakini sisi akija pale kuna stopa akufa mtu pale. Umeona? Atakutana na mastopa yani.
Hata kina Rada akiwaogopi.
Nisiogopi. Mimi si unajua rafiki yangu, mimi yani timu ya taifa yani beki zote wako pale. Sasa anapitia wapi?
Sasa pale kuna mnyama mmoja anakuambia wamemhifadhi bado hajaingia uwanjani, Ivory Coast huyu hapa hivi Joshua Mutale. Hiyo namba ikiingia uwanjani vipi hamtetemeki?
Sisi hatutetemeki rafiki yangu. Tumeshapitia mambo mengi. Tumecheza ligi kubwa. Umeona tumekutana na mastreka, yani mabeki wote wamekutana na mastreka yani wa timu tofauti. Tuje nani tubabaisha na Ivory Coast. Yeye aje kwenye nani pitch.
Bana, hebu niambie wewe unaona mechi ya tarehe 8 kwa Simba unaweza kumpa wachezaji wapi tu kwanza ukatosha kummaliza?
Kwamba wachezaji wapi kama
wa kwako wewe wa Yanga, mbona unaona labda mimi nikiwaweka hapa Simba hana chake tena?
Mimi nadhani yani kwa Yanga yani mimi yani nadhani timu nzima. Kwa sababu gani? Yani tuko vizuri, umeona siwezi kuchagua kwa mchezaji mmoja mmoja. Atakayeingia yote hata akiwekwa Kibwana pale, mimi sijaona mtu ambaye atapita katika mabeki. Hapo bado wakina Wakwasi wanasubiri. Umeona?
Watatambaa uwanjani.
Umeona? Yani watatambaa. Yani si kila tutakayeweka tu ni moto. Umeona? Hata golini pale tukimweka Diarra apumzike. Umeona? Akaanza golikipa wetu, yani fresh. Umeona? Anazuia Msheli hapo, Msheli. Umeona? Hata
alikuwa kwenye ndoa Msheli juzi, mtamchezesha tena?
Sasa Aziz Ki kwani ukumuona? Kafunga harusi afu kazi kazi. Umeona?
Harusi pembeni, kazi
kazi inaendelea. Umeona? Hakuna cha kwamba sijui fungate sikunga, sisi ni kazi. Umeona? Kwa hiyo Msheli yeye mwenyewe pamoja na nani kwamba ndoa nini? Fresh anakaa tu poa. Maana wanajielewa kwamba tuko kazini.
Bana tarehe 8 hii hapa ndugu yangu. Angalia asija akakupasua hapo ukashindwa kuja kijiweni.
Tena kwa yule pale hata siwazi. Unajua yani bora nimwazie hata nani kwamba ninakuja labda nimwazie Singida lakini Simba.
Ha, Singida tena.
Yani mimi na hasira naye vibaya sana yule pale.
Sasa Singida si ulimpasua?
Nasema bora ningewazia yule pale Simba.
kuliko Kwa Simba ni mtoto sana kwako.
mimi, Yani sijaona kwa kweli. Sijaona.
Hata hiyo katika mashindano haya wamefika robo nini ni kwa kusuasua, japokuwa wanaongea sana. Umeona? Kwa kusuasua kule kule.
Si ndio wameshaenda?
Wameenda kule wabovu wote wale walikokuwa kule. Sasa kama sisi tulifika fainali mzee.